Nilipoapishwa, moja ya kazi kubwa niliyoambiwa na Daktari Samia hadharani ni kuja kuchochea sekta ya utalii katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo hili alilitamka hadharani kwa sababu alitaka pia wananchi wajue kwa nini Makonda ametumwa kwenda Arusha. Jambo hili si kwamba halifanyiki, linafanyika, lakini alitaka tuongeze chachu kwa mtoto utalii aliyemzaa mwenyewe kwa kuanzisha Royal Tour na kuifanya dunia kuona na kuendelea kumiminika katika mkoa wetu na nchi yetu, na kutoka kwenye idadi ya wageni milioni 1 na point sasa tunakimbilia kwenye milioni 2 na kuwa na pato letu lisiyopungua dola bilioni 3, jambo ambalo linaendelea kuvunja rekodi. Nilipokutana na makamanda wa mkoa wa Arusha, kichwani mwangu na moyo wangu ulitamani kuwaongezea vyenzo au vitendea kazi ili nipate nafasi ya kuwalaumu, na nikawaahidi kwa kujua kwamba usalama ndio fundamental principle namba 1 kumfanya mtalii aje. Yaani mtalii hawezi kuja kwenye mji ambako hapako salama. Kwa namna hiyo, nami nilipokaa na makamanda nikasema naweka commitment yangu kama kiongozi kwa champion wa kutafuta vitendea kazi ili tuwe na kila sababu ya kuanza kuonyoshea mikono polisi ya kwamba tumewawezesha na tunawalipa mishahara. Kwa nini uhalifu unaendelea kuwepo? Swali hilo ili tuweze kulijibu vizuri lazima tuwape vifaa vya kutosha. Kwa hiyo kaka yangu MD nilitoa pledge ya kutafuta pikipiki 50. Nikatoa pledge ya kutafuta baskeli zinazotumia umeme 100 na nikatoa pledge ya kutafuta magari 20. CRDB nimekuwa wa kwanza kunijengea heshima ya safari niliyoahidi kwa makamanda wetu. Jana ujuzi ndio nimetimiza mwezi mmoja tangu nije hapa Arusha. Kwa ndani ya ahadi ya mwezi mmoja na tayari kuna pikipiki 20 zimeshaingia. Na niwahakikishie makamanda haitakwenda zaidi ya miezi mitatu, kwa sababu target yangu siku 100 zangu ndio nimeshamalizana na kila aina ya ahadi niliyoitoa, alafu na mimi naanza kula maisha Arusha. Kwa baada ya hapo utasikia kama kamanda hakuna usalama mtaani, nitamlalua hadharani, kwa sababu nimetoa pledge hadharani na namtafutia vifaa hadharani. Kwa mambo yakienda mazuri nitamsifia. Kwa hiyo ninawashukuru sana CRDB kwa upendo wenu na kwa umahiri wenu na kwa utayari wenu. It was, yani huwezi kusema hata ni short notice. Viongozi, na niwaambieni, barua niliyoituma ukiiona leo, CRDB wametekeleza ndani ya siku zisizozidi 7. Ni upendo mkubwa sana walionao, si tu kwa wananchi wa Arusha, bali kwa wateja wanaofanya biashara na benki yetu ya CRDB. Najipanga kwa ajili ya kampeni ya usafi, na nikwambie tu tunachukua kampuni ya JKT. Kwa zile dustbin za CRDB zitakuwa na ulinzi wa JKT. Manake hakuna mtu atakayeiba, lakini pia zitatunzwa na kuwa safi kama ambavyo jeshi letu lilivyo safi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha tujitahidi kila kitu tukiweke pahala pake, including tabia. Ukiwa na tabia chafu, manake sisi kiusalama tutakutemu wewe uko misallocated, tutakuallocate sehemu sahihi kwa matumizi sahihi. Asanteni sana.